Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Sahibu al-Maqam Sayyid Jaafar Sadiq bin Sayyid Muhammad bin Sharif Said al-Bidh, waheshimiwa mashekhe mbalimbali akiwemo shekhe wa mkoa wa Simiyu Sheikh Isa Kwezi, Mudir Sheikh Samir, Sheikh wetu Sheikh Khamis, Sheikh Uthman Khamisi, Sheikh Kiungiza, mwenyekiti wa baraza kule Shinyanga Sheikh Balilusa, mashekhe wa wilaya Sheikh Damka, Sheikh Zahor na nyote mliohudhuria kutoka maeneo mbalimbali, nitambue kuwepo kwenu na niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati sasa ndio huu wa kumsikiliza sahibul maqam, na tunamuomba azungumze na sisi, asiseme kwamba labda amesemwa mengi. Ye mwenyewe katangulia hapa kutuambia hii ni Lailatul Qadr, kwa mwaka mzima ndio tunawapateni, na mnapo tukiwapata yale mnaotuachia yanatusaidia kwa mwaka mzima. Kwa hiyo mtuvumilie, na sisi tuko tayari kuwasikiliza. Na sisi wana Mwanza tuendelee kuvumiliana pia. Leo kuna kitu kikubwa pia tumejifunza hapa. Tumemuona Saidi alipoingia akakuta milango imekwisha somwa, lakini kwa kuwa ni maulidi ya Sumtu Durar, maulidi ya Imamu al-Habshi ina utaratibu wake. Mtangazaji wetu alitaka kuingiza kitu katikati cha utambulisho, tukateta hapa na Said. Kwa lugha ya Kenya ukisema kuteta ni kugombana, lakini kwa sisi huku kuteta ni kamnongoneza. Kanambia hapana, tumalize maulidi. Hii ni maulidi ya Habshi. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba lazima tukubaliane hizi maulidi zina namna mbalimbali. Using'ang'anie tu mapokeo yako ukataka yawe ya watu wote. Si ambao tumepata bahati ya kutembea kwenda baadhi ya maeneo, ukienda kwa pwani utakuta kuna maulidi ya home, maulidi ya Kiswahili na kadhalika. Na wazee wetu katika utaalamu wa da'wa walipoenda kwenye kila maeneo walicheza pia na lugha na hali za watu wa maeneo yale. Ndio maana ukienda Kigoma utakuta kitu kinaitwa usambere. Watu walipopeleka dini kule wakawatazama wale wanacheza usambere, walipotunga kaswida zile za kuhamasisha dini ikawa na lahaja ile ile. Ukisikiza hivi unahisi usambere, lakini ndio imeingizwa kwenye dini, mambo yanakwenda. Ukienda kwa Wazaramu kule na vitu vimewekwa hivyo. Ukienda Tanga ile ikichezwa ile wanaruka utadhani wanacheza kidigo, lakini ndio dini imeingizwa vile vile, yani imechezwa afu imewekwa vizuri, imeingia pale. Almuhimu ni lazima tufike mahala tukubaliane na wale wazee, yale walioyafanya hawakucheza, waliyafanya kwa umakini mkubwa. Hii nukta yangu ya kwanza. Nukta yangu ya pili ambayo ni ujumbe wangu mimi kabla sijamleta Sayyid, katika mwili wa mwanadamu kipo kipande cha nyama, tukitunze sana hicho, nacho ni ulimi. Naenda haraka haraka kwa sababu ya hali. Na Mtume ameashiria akasema, man kana yu'minu billah falyaqul khair au yasmut. Yote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, anaposema wakati wote aseme maneno ya kujenga, maneno ya kheri. Na kama huna mambo au maneno yanayoweza kuwaleta watu pamoja, maneno ya kheri, nyamaa. Ni angalizo la Mtume hili. Na ndio tukaambiwa, idha aradta an tahya ba'ida anil adha Wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanu la tadhkur bihi aurata mri'i. Kwa nini? Idha aradta an tahya baida anil adha, ukitaka kuishi mbali na matatizo, wa irdhuka sayyinun, na cheo chako au hadhi yako iendelee kulindwa, basi lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'i, ulimi wako usithubutu kutaja aibu za wenzio, kwa sababu wewe mwanadamu mwili wako mzima ni aibu na watu ndimi wanazo. Ukisema ya watu, watu wataweza kusema yako. Wa in ainaka abatta laka ma'aiba faqul laha ya ain walinasi ayun. Hata jicho lako likibaini aibu ya mtu, nyamaza bwana, jiambie lile jicho, we jicho we, watu macho wanayo, wanaona na ya kwangu, wanaweza wakasema. Ndio nitaka kutoa ujumbe huu, tuushike. Ulimi ni hatari, tutunze kabisa ili usituharibie mambo yetu. Nukta ya tatu, Said, hapa tuko kwako. Ustadh Ramadhan Karim anafanya makubwa sana. Moja ya mambo anayofanya ni kituo hichi, na sisi habibi tumeamua kumuunga mkono wana Mwanza, wana tarika tumeamua. Ana shida ya shilingi milioni 13 kwa ajili ya kulipia hapa. Tunawaombeni na nyie mtuunge mkono. Sheikh Ungiza, una nafasi kubwa. Huyu ni kaka yangu na ndio ana dhamana ya kuongoza mahujaji kwenye kupitia BAKWATA. Kwa hiyo ana marafiki wengi, na akasema yeye ni miongoni mwa waandaazi. Tunatafuta milioni 13, tutakualika utusaidie. Sheikh Othman Khamis huko msikiti mkubwa Dar es Salaam, msikiti wa Mtoro pale kuna busati, unajuana na watu wengi, tusaidie. Mudir Sheikh Samir, wewe ni bahari. Vile vituo tu vya Shamsul Maarif, tukitaka tusitaki, wewe ni bwana na umerithi kutoka kwa mabwana, tusaidie. Saidi, jambo hili ni lako. Huyu ndugu yetu kisha hangaika zaidi ya miaka miwili sasa, milioni 13, aibu. Sisi hatuwezi kushindwa kupata milioni 13. Kwa hiyo nimeandaa kikao cha wanatwarika wote Mwanza chini ya BAKWATA, tutaitana na hatutaki kuwa tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Tukikutana hivi tunarembeana maneno, tunachekeana, Sheikh Ramadhani, Allahu Akbar, la ilaha illa wewe. Alafu mtu akitoka, wewe. Hatutaki hiyo. Tukiitana tuje. Tunataka kila taasisi tugawane milioni 13. Inawezekana hata wazee wetu siwasumbue, alipe. Kiwanja kilichopatikana ni kikubwa. Baada ya hapo tuingie kwenye mchakato wa ujenzi. Na kwa kuwa tumeamua Mwanza kusimama pamoja, tulikuwa na shida shida zetu, lakini sasa tuko vizuri sana. Tunamjua adui yetu sisi, lakini sisi kwenye tarika tunavumiliana, tunakwenda pamoja na tunaamini ndio ushindi kwetu. Sisi hapa Mwanza kwa umoja tulionao tunajenga vituo 7 vya afya na baadhi vimekwisha. Na kwa kuwa tumesimama kwenye ukweli, rais alikuja hapa akatupa milioni 100. Sio mchezo. Sio mchezo. Watu walikuwa wanasema neno wezi hao wanakula hapa. Sasa tunakacholiwa ni nini? Choliwa ni hela. Hapo unataka sheni sile hela nitakula nini? Lakini nakula kwa utaratibu. Alafu mimi ndo nayekusanya, alafu sasa sile vipi? Yaani katibu akiniwekea gari mafuta nikaja nayo kwenye maulidi ya Mtume, useme nimekula hela. Utakuwa hujitambui. Kuna hela pale BAKWATA nikinunuliwa gari nzuri la heshima kwamba nafasi ya shekhe wa mkoa niwe na gari nzuri. Mara ngapi tumeona aibu, unaenda kwenye mikutano viongozi wa dini zingine wanashuka kwenye magari mazito, alafu mkimaliza kuomba dua pale rais anawaaga, unashindwa hata kuondoka. Alafu unabana ndio unamwambia baba askofu utanipa lift, ndio anakupa lift. Hatutaki ushewa hivyo. Hatutaki ushewa hivyo. Sharifu, sisi huku tumebadilika, hatutaki ushewa. Sawa, ushehe unataka ucha Mungu, darueshi na nini, lakini shekhe anatakiwa atokee akionekana kama shekhe.
Kwa hiyo naomba sana tutapoitana kwa ajili ya Sheikh Ramadhani Karim tumuunge mkono. Tuko tayari jamani? Tuko tayari? Basi mimi sio na maneno mengi. Sayyid, tunakuomba kwa heshima na taadhima, na ninakusihi yani uzungumze na sisi, na kuomba habibi, yani sisi tukikupata ni mwaka mzima. Mashekhe zetu hawa kina Sheikh Samiri kuwaona ni mwaka mzima, Sheikh Uthman Khamisi mwaka mzima. Na ombi langu kwenu mashekhe, hasa nyinyi kina Sheikh Samiri, Sheikh Uthman Khamisi, kina Sheikh Rajab Kiungiza, mawahabi wanatembea sana na wakija huku wanakaa siku wiki, wiki mbili. Na nyinyi anzisheni utaratibu wa Sheikh Hassan bin Amiri na Sheikh mkija hapa mnakaa hata siku mbili mnatusomesha. Mawaidha tu haitoshi. Saidi huyu ana ziara kama mara 4 kwa mwaka anaizunguka Tanzania. Mimi nawaombeni, si tupo, tutawapokea. Karibuni. Nyie tuambieni, tuwekeni ratiba, tunakuja, njooni. Mwanza ni yenu. Afu Mwanza tumesimama vizuri na tuko vizuri. Kama BAKWATA mambo yetu mazuri kwa Mwanza, lakini sijui Sheikh Kiungiza kule Arusha, lakini sisi hapa Mwanza alhamdulillah tunaelewana. Tukiamua kuchanga jambo la milioni 10 ndio maana nasema taasisi zote sasa hivi tumekubaliana, tuko chini ya baraza, tunaweza kufanya makubwa, lakini tutaposhindwa tutarudi kwenu. Ila ombi langu, tembeleeni Mwanza, njooni. Sheikh Samiri, hichi ni kituo chako. Sheikh, ukipita huku Kahama wapi, una vituo vya Shamsul Maarif zaidi ya 10 vya kwako. Tutembelee, unafika unaweka kambi Mwanza, unasema nitafanya darasa la usuli al-fiqh wiki nzima, unasema nitafundisha mustalahul hadithi siku 3. Kuna mawahabi wanakuja hapa na wengine wanatumia misikiti yetu, tunawalaza sisi kwa sababu ule Uislamu tu, na hawana jambo Sheikh. Tukiondoa sisi mikono yetu hawana jambo. Sayyid, ongea na sisi kwa hisani yako, utupe ulichotuandalia. Karibu kwa heshima.
Asante, shukrani. Jazakallah khair.